Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki cha tafsiri ya Qur'ani tukufu ambayo tuna tafsiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuja katika Qur'ani tukufu. Wapenzi watazamaji, kama ilivyokuwa kawaida, kabla tujaanza kipindi chetu au kutafsiri chochote, tunatoa fursa ya mapumziko mafupi kwa ajili ya kujiandaa, lakini pia kwa ajili ya kuona ni aya zipi ambazo tutakazokuja kuzisoma katika siku yetu ya leo. Kwa hiyo kabla tujaendelea, tumpishe Sheikh atusomee aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri, alafu kisha turudi tuwe pamoja ili kuendelea na kujifunza mawili matatu katika yale ambayo yaliyokuja miongoni mwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumpishe Shekhe na tunamwambia faliyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kuwa tumesikiliza kisomo cha Qur'ani tukufu ambacho kinaelezea aya ambazo tutakazokuja kuzifafanua katika kipindi chetu. Kwanza kabisa ndugu zangu katika imani, tulisimama katika kuelezea au katika kutafsiri Suratul Haqa. Tulisoma mwanzo kabisa, baadaye tukaishia katika aya ambayo iliyokuwa ikizungumzia matukio yaliyotokea kwa watu ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo ikawa bado hatujapata majibu ya sura yenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kusema al-haqa mal-haqa, akaelezea matukio ni matukio ya kiyama, na akaelezea ni kipi kinachokujulisha kuhusiana na matukio ya kiyama. Kisha baadaye akaelezea watu wa Ad na watu wa Thamud walivyokadhibisha kuhusiana na siku ya kufufuliwa, walivyokadhibisha mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza, na akawa anaendelea kuzungumza kuhusiana na watu waliopita ni jinsi gani walivyokanusha mitume wao, na ikawa ni sababu ya kuangamizwa. Kwa hiyo akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumzia watu waliopita, akasema wajaa firaunu wa man qablahu walmu'tafikatu bilkhati'a. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wajaa firaunu, na Firauni naye pia akaja na wale ambao waliopita miongoni mwa watu wa vijiji. Yani watu wa vijiji manake ni watu ambao waliopita katika watu wa Nabii Nuh, bil khati'a, wakafanya makosa, wakamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Firauni, na Firauni mwenyewe alifanya makosa, na watu wa vijiji ambao ni miongoni mwa watu wa Nabii Nuh ambao walikuwa wakimfuata Nabii Nuh, yani watu ambao walikuwa ndio ambao waliotumiwa Nabii Nuh alayhi salam, pia nao wakamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fa'asau rasula rabbihim, wakamwasi mtume wao, yani mtume wa Mola wao. Faakhadhahum akhdhatan rabia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua, akawaadhibu adhabu ya nguvu, akawaadhibu adhabu kali. Haya yote ndugu zangu watazamaji, yalikuwa ni katika siyaki, ni katika maelezo ya kuelezea nyumati zilizotangulia. Mwenyezi Mungu alianza kueleza baada ya kutaja kiyama, ni kipi kinachokujulisha kuhusu kiyama. Akataja makundi ya watu ambao waliowaasi mitume, akataja kaumu Ad, akataja Thamud, baadaye ndo akataja hawa watu wa Firauni. Lakini pia katika hii aya ametaja mpaka na watu wa Nuh walivyomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akahitimisha kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu aliwaadhibu adhabu kali. Bila shaka tunajua watu wa Firauni walizamishwa katika bahari, na watu wa Nuhu pia nao walizamishwa katika ilikuja gharqa ikawazamisha. Na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyofanya kwa watu pindi wanapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema inna lamma tagha alma. Mwenyezi Mungu akaendelea kuzungumza namna gani alivyookoa watu wa Nabii Nuh waliomwamini Nuh alayhi salam, na ni namna gani alivyowaangamiza wale waliomwasi Nabii Nuh alayhi salam. Akasema inna lamma tagha alma, hakika sisi pindi tulivyoshusha maji mbinguni, tukatoa maji ardhini, alafu maji yakawa ni mengi. Maji yalipokuwa ni mengi, hamalnakum fil jariya, tuliwabeba wale waliomwamini Nabii Nuh alayhi salam katika jahazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia kwamba jinsi gani alivyowaangamiza watu wa Nabii Nuh na ni jinsi gani alivyowaokoa wale wafuasi na waliomwamini Nabii Nuh na wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hakika sisi tulivyotoa yale maji yakatoka ardhini na maji mengine yakashuka kutoka mbinguni, maji yakawa ni mengi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawabeba Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu katika jahazi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema tumefanya hivyo kwa nini? Linaj'alaha lakum tadhkira wa ta'iyaha udhunun wa'iya, ili tu iwe ni ukumbusho. Linaj'alaha lakum, ili iwe kwenu ninyi ni ukumbusho. Wa ta'iyaha udhunun wa'iya, na jambo hili lizingatiwe na mtu mwenye masikio yenye kuzingatia. Bimaana hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatuelezea kwamba mbali na kiyama, wale wote waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu Mwenyezi Mungu kwanza duniani hapa, na kesho siku ya kiyama atakwenda kuwaadhibu tena. Lakini akataja namna alivyowaadhibu hawa watu katika maisha yao ya kidunia. Akataja jinsi alivyoadhibu watu kwa kuleta sauti kali iliyowaangamiza. Akataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoangamiza watu kwa kuleta ukelele mkali, ikawa ni sababu ya kifo chao. Akataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoangamiza watu wa Firauni kwa kuwazamisha katika bahari, na wengine akataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowazamisha katika mafuriko, katika maji ambayo aliyashusha kutoka mbinguni na mengine akayatoa ardhini. Wale waumini akawapandisha jahazi akawabeba kupitia yale maji akawaokoa, na wengine wakaangamia katika hayo maji. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia akasema kwamba linaj'alaha lakum tadhkira, haya yote yanafanyika ili iwe ni ukumbusho kwenu. Wataiyaha Udhunun wa'iya, na masikio yenye kuzingatia yaweze kuzingatia. Hapa Mwenyezi Mungu kataja masikio, lakini lengo anakusudia kutaja mtu mwenyewe. Hii ni katika sigha za kibalagha wanaposema kwamba dhikrul juz'in wa iradatil kull. Mwenyezi Mungu ametaja kiungo tu kimoja ambacho ni sikio, lakini anamkusudia mwanadamu mzima, kwa sababu hata kata sikio la yule mtu alafu aliingize katika moto bila mtu mwenyewe. Kwa hiyo sikio lako likiingia motoni, basi ujue wewe mzima unaingia motoni. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katumia sigha kabisa ya kifasaha katika fani za lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ikiwa kweli tuna masikio yanayozingatia, tuna nyoyo ambazo zinaelewa haya yanayozungumzwa, basi ni wajibu kwetu sisi tuhakikishe kabisa tunazingatia na tunafuata na tunajirekebisha katika yale ambayo tunayokosea. Wale ambao wanafanya maasi watoke katika maasi, wajue kwamba yoyote anayemuudhi Mwenyezi Mungu na kumkadhibisha na kumkasirisha Mwenyezi Mungu na kumkadhibisha Mwenyezi Mungu, basi matokeo yake kwanza kabisa anaanza kumwangamiza hapa duniani, na kesho siku ya Kiyama atakwenda kupata adhabu inayoumiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, akasema faidha nufikha fi suri nafkhatun wahida. Ndugu zangu watazamaji, kwanza kabisa kabla ya hii aya, hii aya imekuja kuelezea maneno ambayo Mwenyezi Mungu kaanza kuyazungumza mwanzo wa Suratul Haqa. Mwenyezi Mungu anasema alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa. Alhaqa maana yake ni tukio la Kiyama. Malhaqa ni kitu gani kinachokujulisha kuhusiana na tukio hili la Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kadhabat Thamudu. Baada ya hapo hakueleza chochote kuhusiana na masala yanayoambatana na Kiyama. Akataja hali za wenye kukadhibisha, jinsi gani alivyoangamiza duniani na jinsi gani atakavyoadhibu duniani kesho akhera. Baada ya hapo akataja aya nyingi takriban kama 6 au 7. Mwisho kabisa ndo akaanza kukizungumzia sasa kile kiyama kilichozungumzwa mwanzo. Hii ndugu zangu katika imani ni uslubu miongoni mwa uslubu za Mwenyezi Mungu katika kuzungumza. Mara nyingi anapotaka watu wazingatie, waelewe, wafahamu, akili zao zipanuke katika kuelewa, anachelewesha baadhi ya mambo ili aweze kuzungumza, aweze kutoa tahadhari kwa kile ambacho kitakachotokea kuhusu lile jambo ambalo unalotaka kulieleza. Na hii tunaiona katika hii aya pindi ambapo Mwenyezi Mungu alipoanza kusema alhaqa. Alhaqa ni qiyama. Malhaqa ni nini qiyama? Wama adraka malhaqa. Umeona tulisema kwamba Mwenyezi Mungu anapotumia neno la takriri katika maneno yake anakusudia watu wawe na attention, wawe makini yani kujua kwamba nini Mwenyezi Mungu anataka kuongea. Na ndio maana katika aya zingine Mwenyezi Mungu anatumia njia kama hii, kama alivyotumia katika Al-Qari'a, malqari'a wama adraka malqari'a. Kisha Mwenyezi Mungu akataja moja kwa moja hali ambazo zitakazowapata watu siku ya Kiyama, yauma yakunu nnasu kalfarashi mabthuthi na nini mpaka mwisho. Na katika aya zingine pia unaona Mwenyezi Mungu pia njia kama anaitumia, kama katika Suratul Qadr Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Kisha Mwenyezi Mungu akataja lailatul qadr khairun min alf shahr. Kwa hiyo ni moja katika uslubu ambao Mwenyezi Mungu aliutumia kwa ajili ya kutaka tuwe makini na tuwe waangalifu na tusikilize na tufuate, na ili kusiwe kuna hoja yoyote ya mtu kutokufahamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akaitumia hiyo njia katika sura hii. Kwa hiyo baada ya kutaja hali za watu, alitaja kiyama, akasimama hakuendelea Mwenyezi Mungu kuhusu kiyama, lakini yani ibara hizi sentensi zilikuwa zinalenga kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuzungumza kiyama ili watu wajue. Mwenyezi Mungu akakatisha ile tabiri ya kiyama, akaeleza hali za watu waliokadhibisha, jinsi alivyowaangamiza na malengo ni nini. Akataja malengo ya kutaja kwamba linaj'alaha lakum tadhkira, ili iwe ni ukumbusho kwenu, wataiyaha udhunun wa'iya, na sikio lenye kuzingatia lipate mazingatio. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja sasa kile kiyama chenyewe kinakuwaje, kitakuwaje, kitatokea nini, watu watajuta vipi.
Tufuatilie kwa makini wapenzi watazamaji, tuone ni jinsi gani Qur'ani ilivyobeba maana nzito. Kiukweli ndugu zangu katika imani, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni cha kweli, na haya yanayozungumzwa ni ya kweli, na Muislamu au mwanadamu yoyote anatakiwa awe makini aisome ili aweze kujua nini kilichokuja ndani yake. Angalia hapa Mwenyezi Mungu anasema fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, siku ambayo litapulizwa baragumu, mpulizo wa kwanza, mpulizo wa kwanza. Wahumilat al-ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida. Angalia hii sentensi, hizi ibara ndugu zangu. Kwanza kabisa tuwakumbushe wapenzi watazamaji kwamba kiyama kitakuwa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza itakuwa ni kiyama. Kwanza kiyama kina hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kiyama cha mtu mwenyewe, yaani mtu anapokuwa akafa au anapofikiwa na kifo, kiama chake cha kwanza kimesimama pale. Kwa hiyo bimaana kwamba tayari hamna matendo, hamna nini, unaoshwa na kuvikwa sanda na kuzikwa. Baada ya kuzikwa tayari unaenda kupata neema zako au unaenda kuadhibiwa kutokana na matendo ambayo uliyoyafanya katika maisha yako ya dunia. Baada ya hapo kuna watu wataishi mpaka katika ile saa ya mwisho ya kiyama, yani ule muda wa mwisho wa dunia kuisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa alama nzito za kiyama, ikiwemo kutoka jua magharibi kwenda mashariki na alama zingine ambazo zilizozungumzwa. Na hapo ndipo mlango wa tauba utafungwa. Kitakachofuatia hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwamrisha malaika kwa ajili ya kupiga baragumu. Baragumu maana yake ni ukelele ambao utaua viumbe wote, hakuna kiumbe yoyote ambaye atabakia akiwa hai. Wale watakaokuwa masokoni watafia sokoni, waliokuwa mashambani watafia mashambani, waliokuwa mashuleni watafia mashuleni. Kila mmoja atakufa kutokana na hali yake. Hii ni nafkha ya kwanza. Kwa hiyo hii nafkha ya kwanza hii, Waislamu, watu wote watakufa, na hii ndio anayoizungumza Mwenyezi Mungu katika hii aya, fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoamrisha baragumu lipulizwe, kwa hiyo watu wote watakufa. Na hili baragumu hili Waislamu ndilo ambalo litakalokuwa linafuatia mtetemeko wa ardhi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza katika Suratul Hajji, watara nnasa sukaran wama hum bisukari, siku hiyo kwamba Mwenyezi Mungu ataleta mtetemeko, kila kilichoko ardhini chote kitabadilika. Mbingu hii itakuwa sio hii, ardhi hii itakuwa sio hii, watu wote watakufa katika hili baragumu la kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza, je, baada ya watu kufa mbingu na ardhi vitakuwaje? Akasema wahumilatil ardu waljibal, na ardhi na milima vyote vitaondolewa. Fadukkata dakkatan wahida, vitavunjwa vunjwa na kupondwapondwa mara moja. Yani ardhi na vilivyomo, milima, majumba na nini, vyote hivi wapenzi watazamaji, vitaondoka katika ardhi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ardhi na dunia ni starehe ya kuondoka, yani mpaka hapo kutakuwa hakuna kiumbe hata mmoja ambaye atakayekuwa hai, isipokuwa kiumbe mmoja tu ambaye atakayebaki, naye ni malakul mauti. Naye pia malakul mauti utafikia muda kwamba Mungu atamwambia kwamba hakuna kiumbe kilichobaki isipokuwa ni kimoja, nenda zunguka utafuta kwamba hiki nacho kinatakiwa kife. Kwa hiyo malakul mauti atazunguka kote, atakosa, atamwambia wewe Mwenyezi Mungu sioni, asema ni wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe atachukua mamlaka ya kumtoa roho malakul mauti. Kwa hiyo roho ya malakul mauti nayo itaondoka. Ikishatolewa kutakuwa hakuna mtu yoyote, hakuna kitu chochote ambacho ni hai kilichopo. Ndio hapo Mwenyezi Mungu atasema limanil mulku al-yawm, sasa mko wapi mliojifanya wafalme? Mko wapi mliojifanya mameja, madikteta, manini? Wote watakuwa wameshaondoka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza matukio ambayo yatakayokuwa siku hiyo, asema fayaumaidhin waqa'atul waqi'a. Hapa ndio anatoa majibu sasa. Ile alhaqa, asema siku hiyo sasa ndio kiyama kitakuwa kimesimama rasmi. Baada ya hapo tena hamna maisha ya duniani, hamna sijui pesa, hamna biashara, hamna cheo, hamna ufalme, hamna lolote.
Ardhi yote itakuwa sio hii, mbingu itakuwa sio hii. Kwa hiyo hii, ndugu zangu katika imani, ndio hali ya kwanza itakayoikumba dunia, na ndio hiki kiama ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekizungumza. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wanshaqqati samau fahiya yawmaidhin wahiya. Hizi mbingu tunavyoziona zimejengwa kwa madhubuti, zimejengwa kwa uimara wa hali ya juu, kwa standard ya juu ambayo Mwenyezi Mungu ameonyesha uhodari wake wa kuumba. Asema hizi mbingu zote zitachanwa chanwa, zote zitaharibika, zote zitavunjwa vunjwa. Siku hiyo utaiona mbingu ni dhaifu jinsi inavyodondoka. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hii mbingu itapukutika, yani kudondoka na kuondoka, Mwenyezi Mungu ataiondoa. Siku hiyo utaiona mbingu ni dhalili. Haya ndugu zangu katika imani ni matukio ambayo yatakayotokea katika siku ambayo litapulizwa baragumu. Na hii kama tulivyozungumza mwanzo ni kiama cha kwanza. Hapo kuna hatua ya pili sasa tutaizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema fayawmaidhin wanshaqqat as-samaa, mwisho akasema walmalaku ala arjaiha wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Kisha Mwenyezi Mungu anasema na malaika watakuwa wamesimama pembezoni mwa hii mbingu na wameibeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na malaika hao ni wanane ambao watakaoibeba arshi ambayo ni kitu cha enzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaumaidhin thamania, siku hiyo watakuwa ni malaika wanane ambao watakaokuwa wameibeba. Baada ya hapo ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anasema yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Asema yaumaidhin tu'radun, siku ambayo mtakaodhihirishiwa yote ambayo mlikuwa mkiambiwa, mkielezwa na nini, la takhfa minkum khafia. Hii aya ndugu zangu katika imani, na hii siyaki ya baada ya haya maneno walmalaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqa yawma thamania, ni matukio ambayo yatakayotokea baada ya kuwa watu wamefufuliwa tayari na wamekwenda katika uwanja wa kuhesabiwa. Tulisema kwamba baada ya kupulizwa baragumu watu wote watakufa. Baada ya kufa watakaa muda mrefu, miaka mingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiteremsha baragumu la pili ambalo litafuatiwa na mvua. Hii mvua ndugu zangu katika imani itanyesha mvua kubwa sana. Baada ya kunyesha mvua kubwa sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapuliza baragumu la pili, watu wataanza kufufuka kutoka katika makaburi yao. Na hapo ndugu zangu katika imani watu watakuwa wanafufuliwa wakienda kwenda kuhesabiwa. Kisha Mwenyezi Mungu asema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, na ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Hapo ni baada ya kufufuliwa tayari, baragumu la pili limepigwa, watu wakafufuka. Wanasema watu wataota kama vile mbegu unavyoona zinaota, na kuna mfupa mmoja kwa mwanadamu huwa hauozi, nao ni mfupa ambao uko kwenye maeneo ya dishi la kiuno, wenyewe wanaita. Unaona huu uti wa mgongo unaenda mpaka chini kwenye maunganishio baina ya makalio ya mtu na mshipa ambao uliosimama ambao ni uti wa mgongo. Hapa chini kuna mfupa fulani, huu mfupa huwa hauozi hata ukae miaka 80,000, huu mfupa hauozi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kuumba ule mwili wa mwanadamu kupitia ule mfupa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba baada ya kupulizwa baragumu la pili na watu watafufuliwa kutoka katika makaburi yao kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa. Hapo ndugu zangu katika imani ndipo watu watakapopewa vitabu vyao na matendo yao waliokuwa wakiyafanya duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, anasema watu watakapofufuliwa, malaika ndio watakaofufuliwa pia mapema, na watakuwa wameibeba ile arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa ni wanne. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni siku ambayo sasa waja wote, wanadamu wote, viumbe vyote vitawekwa, vitaonyeshwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. La takhfa minkum khafia, hakuna chochote kitakachofichikana katika yale ambayo mlikuwa mkiyafanya duniani. Subhanallah, ndugu zangu, watu wajitahidi, tujitahidi kufanya ibada. Haya yote tunayofanya katika dunia, mema, mabaya, yote tutaonyeshwa siku ya Kiyama.
Kwa hiyo ujitahidi kufanya yale mema ili siku hiyo sasa uwe na faraja ya kuona juhudi zako ulizozifanya za kufanya ibada, za kuswali usiku, za kutoa sadaka, kusaidia wasiojiweza, kusimamia mayatima na kutoa zaka na mambo mengine. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, fa amma man utiya kitabahu, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake, biaminihi, kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu, atasema haumqra'u kitabia, njooni jamani msome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilikuwa na yaqini ya kweli kwamba hesabu yangu na malipo yangu mimi nitayapata, kwa hiyo nilikuwa sina wasiwasi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema watu wa aina hii, fahuwa fi ishatin radhiya, watakuwa katika maisha ambayo yameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fi jannatin aliya, katika pepo ya juu kabisa, kutufuha dania, matunda yake ya ile pepo yamesogea kabisa kiasi kwamba unaweza ukachuma kwa kutumia mdomo, unaweza kuchuma kutumia mdomo, yani hupati tabu, matunda yamekuzunguka tu katika hiyo pepo. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, kuwaambia wale watu ambao wameingia peponi, kulu washrabu, kuleni na mnywe, hanian bima aslaftum, kwa upole na kwa utulivu na kwa kujitanafasi kwa ule muda wenu ambao mlioutoa katika maisha yenu ya duniani na kutafuta kheri na kufanya ibada. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, Mwenyezi Mungu akataja upande wa pili wale ambao watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wao wa kushoto. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto atasema laiti mimi nisingelipewa kitabu changu hiki ambacho nilichopewa. Ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia, na laiti mimi wala nisingejua hesabu ambayo iliyomo katika kitabu. Subhanallah, siku ya Kiyama watu wote watajua kilichomo katika vitabu, waliokuwa wanajua kusoma na wale wasiojua kusoma. Bora ni vitendo ambavyo ulivyovitenda mwenyewe, lazima utajua kilichoandikwa ni mema au kilichoandika ni kibaya. Ndugu zangu katika imani, subhanallah, angalieni mifano ya wanafunzi wanapokuwa shuleni. Mmoja aliyefaulu vizuri akipewa ripoti yake anatamani watu wote waende awaonyeshe, angalia mimi nimepata hivi, hizi mathematics nimepiga bwana, au huyu mwalimu bwana, mashallah nimefanya hivi, nimefanya kadha. Anatamani watu wote wajue matokeo yake. Lakini yule ambaye kapata makosa siku zote anaficha, hataki watu, mpaka na wazazi wake pia anawaficha. Haya ndiyo yatakayotokea siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani. Mtu anasema laiti pia nisingelijua hesabu iliyoandikwa katika daftari langu. Ya laitaha kanat alqadhiya, anasema natamani ole wangu mimi yangelikuwa ya laitaha kanat alqadhiya, natamani mimi nisingelikuwa nimepata matokeo haya. Hapa mfasiri anasema ai ya laitani lam a'rif ayi shay'in yakunu hisabi, laiti mimi nisingelijua hesabu zangu zitakuwa nini. Ya laita almautata allati mituha kanat mautata allati la ba'tha ba'daha abadan, yani laiti kama ingekuwa kile kifo ambacho nilichokufa hakuna kufufuliwa tena. Ndio hii hapa ambayo Mwenyezi Mungu amesema ya laitaha kanat alqadhiya, yani kile kifo nilichokufa laiti mimi nisingefufuliwa tena. Haya ni majuto ambayo yatakayotokea, tunayaelewa mimi na wewe ndugu yangu katika imani, tukiwa bado tuko katika mgongo wa ardhi tunapumua, ni wazima, maana yake tujitahidi. Ma aghna anni malia, ataanza kujuta kwa kusema mali zangu mimi hazijanisaidia chochote. Halaka anni sultania, na kitabu, na cheo changu ambacho nilikuwa nacho, nilikuwa nikiheshimiwa na nini, lakini pia nacho cheo pia hakijanisaidia chochote. Hapa nasema mfasiri kwamba ghabat anni wahjati wama kuntu a'tamidu alayhi min alquwa, nguvu nilikuwa nazitumia, cheo nilichokuwa nakitegemea pia nacho kimeondoka, hakuna kilichonisaidia. Haya yote ndugu zangu katika imani ni katika majuto ambayo yatakayokuwa siku hiyo ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe amani na salama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha khudhuhu faghulluhu, mchukueni huyu, mshikeni huyu na mfungeni pingu, mchukueni huyu mfunge pingu. Thumma aljahima salluhu, kisha katika moto wa jahannam muingizeni katika moto huo. Thumma fi silsilatin, kisha katika kuingizwa motoni huyo mfungeni minyororo. Dharuha, urefu wake 70 dhiraan, ni kiasi cha dhiraa 70.
Faslukuhu, mfungeni halafu mtupe. Subhanallah, fikiria unaadhibiwa huku umefungwa. Ni mandhari makubwa sana ndugu zangu katika imani. Kisha Mwenyezi Mungu akasema innahu kana la yu'minu billahi alazim, kilichomuingiza motoni ni kwa sababu alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Kisha alisema wala yahuddu ala ta'ami miskin, na kingine kilichomfanya aingie motoni ni kwamba alikuwa hawahimizi kuwalishiliza maskini. Falaysa lahu alyawma hahuna hamim, leo hii sasa hana rafiki ambaye anaweza kumsaidia. Wala ta'amun illa min ghislin, wala hana chakula chochote isipokuwa ni ghislin. Ay laysa lahu ta'amun yut'imuhu illa min asarati al-abdani ahli an-nar, yani hana chakula ambacho atakachokula isipokuwa ni katika usaa na damu za watu wa motoni. La yaakuluhu illa al-khati'una, vyakula hivi hakuna wanaokula isipokuwa ni watu ambao wamefanya makosa. Haya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatueleza na kutufahamisha ambayo yatakayotokea siku ya Kiyama. Mpenzi mtazamaji, matukio haya bado hayajatokea, sisi bado tunapumua, bado unaona, unasikia, unatakiwa uchukue hatua, urudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tuishie hapa, tukutane tena katika kipindi kingine kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.